Is worthy. Amen. He's worthy. Alituambia kile anahitaji kutoka kwetu ni nini? Shukrani. Tumuinue, tumwabudu, tuendelee na kumpatia nafasi yake ndani ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nimeokoka nikiwa mbele yenu, Yesu ni Bwana. Sijapata mwingine wa kulinganishwa naye, wa kuexchange na yeye. Is my God. One who said let there be, that is the God whom I believe in. That's the God ambaye nilimkubali katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimesimama mbele yenu afternoon ya leo nikiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana. Praise the name of the Lord. Na wana wa Bwana, ni vema tuendelee na kunyenyekea pale, tuendelee na kujiachilia mkononi mwake, for surely his word is yea and amen. It's not changing, it will not change, na haitabadilishwa na chochote kile. Our conditions, our positions, our kuelewa, kutokuelewa, tumesomeshwa na tumeona ya kwamba it didn't matter our knowing or what we wanted or what we didn't want. Kile kilikuwa kinasimama ni mapenzi yake Jehova. Bwana asifiwe. Na sioni kama hilo jambo limebadilika na sisi sasa, ya kwamba kile tunaona ndio kinafaa na ndio kinafaa kifanyike ndio kitasimama. It's still the same old God. Yeye ndio jana, leo na hata milele. Habadiliki, hajabadilika na hana dalili ya kubadilika. Bwana asifiwe. So jukumu yetu ni kujua kile anachotaka nasi, kuelewa nini anasema na kutii na kusimama kama ilivyo mapenzi yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We really have no choice. We really have no choice. Hatukuambiwa ni kuchoose. He just said wale ambaye watakaye amini, wewe ukimkubali, wewe ukimfungulia mlango, simple, no other condition. And I wish tunaweza endelea na kuelewa hayo na kusimama kama hivyo hivyo anavyosema. Praise the name of the Lord. Tutaingia tu katika neno kidogo because we want to see what God wants with us. Tuone vile Bwana ananena na vile anataka nasi, because it is important, it is paramount. We stand and we walk as per his will. We stand and do as he says and obey him. Nothing else, just obey. That's what he requires of us. Praise the name of the Lord. When I look at mambo mingi ambapo ashapeana na ashatuelekeza kwa hii kanisa, shuhuda nyingi ambazo ashapeana, maono, messages zetu, tunaambiwa chukueni hivi, fanyeni hivi, ati hapana, kuna mpaka tunaambiwa hakuna maskini katikati yetu. Ati akasema kile anahitaji tufanye ni nini? Kutubu tu. Amen. Imagine kutubu. Kutubu uwe wapi? Kutubu uwe ukijipata uwe on the right with him. Amen. Imagine kurudi haraka ujipate umesimama katika njia inayofaa. Ati hakuna maskini. Tukaambiwa ati sio haka tunaona, ati ni kubwa. Ile hata wewe hujawahi fikiria. Mengine hata kama unaombaga Bwana akubariki. Mengine yale wewe hata hujawahi fikiria unaweza pewa. Hujawahi omba kama hiyo, ndio Baba huja anafungua kwa maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. So let us know which God we are serving and who is speaking to us this day. Let us remember and always remember what he's saying na kile anataka na kile anahitaji kutoka kwetu. When we look at the word in Waefeso 5, Bwana asifiwe. Want us to read Ephesians 5, tuanze hapo 14, just a few verses. Say, see what the word is, God is telling us today. Waefeso 5, tukisoma hapo verse 14, what is it telling us from verse 14? Hivyo husema, anaongea nasi. Verse 14, if you're there in Swahili you can start off, if you're there in Kikuyu you can read immediately from verse 14.
Nĩ ũndũ ũcio ekuuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete,
Ekuga atia? Twarahuke we wĩkĩte atia?
ũkomete, ũriũke uume kũrĩ arĩa akuũ,
Yes. Ũriũke ume kũu kũrĩ acio makuĩte kĩroho.
nake Kristũ nĩegũkwarĩra, nĩegũkwarĩra,
Nake Kristo nĩegwĩka atĩa?
nĩegũkwarĩra.
Nĩegũkwarĩra. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo si lazima ushinde ukifafanuliwa sana. It's automatic. You can understand what he's saying. Can you read for us?
Hivyo husema, amka wewe usinziaye, wewe usinziaye,
Amuka nani? Wewe usinziaye. Wake up. Awake thou that sleepest. Wewe unalala. It's Gani? Usingizi wa kiroho. Amen. It's high time we each got out of that sleep, the spiritual sleep. Today is our day. Let us get up. Tunaambiwa amka wewe uliofanya nini?
Usinziaye,
Wewe usinziaye, wacha kusinzia. You think you can say ati Spiritually we are not supposed to be asleep even kidogo. Kusinzia kidogo katika kiroho uko katika hatari kubwa sana. Bwana asifiwe. Kidogo tu kusinzia unajipatanga katika uzito ambayo hujaona. Tunaambiwa wewe usinziaye ufanye nini?
amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu,
Uamke. Tufufuke katika huo wafu. Wafu gani? Wa kiroho. Amen. Tutoke pale haraka siku ya leo. Tuendelee.
na Yesu na Kristo atakuangaza.
Hebu imagine, wewe si wewe utajiangaza. It's got nothing to do with you. All anataka ni urudi haraka katika kiroho, uinuke, usimame, utembee, uwe line up saa yote. Naye Baba Yesu Kristo atafanya nini? Atakuangaza. Utakuwa saa yote huko katika mwangaza. Wakitazama kutoka juu wanaona mwangaza. Shetani akijaribu kuingia pale anapata kuna waka mwangaza. Hawezi kuja na giza yake akakufunika. But wewe lazima ukubali, wewe lazima ukubalishe, wewe lazima utoke katika huo usingizi. Praise the name of the Lord. I keep on telling you, mahali tulilewa kiroho. Mara nyingi tulikuwa upigiwa kelele. Ikaragai muiguite. Hiyo ilikuwa ni constant, constant reminder. Kaeni mkiwa alert katika kiroho. Mumetembea mkienda mnavaa, we wacha kulala. Si usingizi gani? Usingizi wa kiroho. Na hii huwa ni hatari kubwa sana, wana wa Bwana, ambaye sisi ni watu wa kiroho ambaye tuko naye. We are in great danger, in great danger. Because you know, ni kama tumeendelea tukikubaliana na mambo ya ulimwengu, ni kama tumeenda tumeingiana na ulimwengu, tumeenda tumeingiana na imekuwa ni kama normal, so that we are relaxed in the spiritual realm. Hallelujah. Haujui ni hatari gani uko ndani yake. Wakati ambapo unasinzia, wakati ambapo unaingia katika kuwa umekufa kiroho, it is a very dangerous place to find yourself in. Bwana asifiwe. Maana adui hujue halali. Adui huwa anazunguka akitafuta nani ataparura. Adui huenda up and down akijaribu vile atakumaliza. Hiyo unafurahia, hiyo unaringia. Hiyo unaringa nayo umepewa, umepata. Hiyo unadhani ndio mwisho. Hiyo unadhani sasa niko mimi mnaniona. Oh my God. Kwani shetani haoni? Kwani shetani haoni? Na nani anakuambia atakupatia hiyo permission ya kuringa na kurukaruka hivyo ukijionanga ni kana umefika? Haleluya. Tunaambiwa tuamke. Wake up. Hallelujah. Let us wake up from spiritual slumber. Let us wake up from spiritual sleep. Hallelujah. Bwana asifiwe. Si mimi ni ati mimi ndio niko kama niko alert, ama huyo mwingine awe ndio yeye ako alert. Niwe nikitegemea huyo akiwa katika kiroho, mimi niko sawa, niko safe. Nani amekwambia? Ni kila mmoja wetu, mzee, kijana, msichana, mtoto mchanga. Let us now wake up and enter into the spiritual realm. Tuanze kutembea tukiwa ndani ya roho. Ukiwa barabarani, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa hata unapika, kuwa alert katika kiroho. Bwana asifiwe. Kuwa ukijificha katika ndani ya roho, kuwa ukiongea na baba yako. Haleluya. Bwana asifiwe. This is what we are supposed to be. Na hivyo ndio Bwana anataka. Tukitazama hata wale ambao walikuwako mitume wa kwanza, wao walikuwa alert, washikwe wasishikwe, wapate shida wasipate shida, they kept on remaining in the realm of the spirit. Na ndio unaona hawakuwa wakiconcentrate na mashida, walikuwa na concentrate na Baba, na ndio unaona hata milango ya jela ilikuwa inafunguka. Haleluya. Ndio unaona mambo ilikuwa ikifanyika hata mahali mtu mwingine hawezi jua ni nini inafanyika. Kwa imani mlango ya jela inafunguka, askari anachukua kisu ajiue kwa sababu anajua tambua ni yale waletu mabusu waende. Haleluya. Why? It's because they used to be alert in the spirit. Hawakulala katika kiroho. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na tunaambiwa nini na 15?
Nĩ ũndũ Ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, na ĩrĩa ya irimũ, ya irimũ, ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ, ogĩ.
Hallelujah. Yake. Nere yake. Nere yake. Haya, Tiga andũ arĩkũ? Hai, soma ndugu.
Basi angalieni sana
Tuangalie, tunaambiwa tuangalie sana
jinsi mnavyoenenda,
jinsi tunavyofanya nini? Enenda.
si kama watu wasio na hekima,
Tusienende tu kama watu hawana hekima. Let us be cautious. Let us walk na hekima. Bado Biblia imetuambia vizuri, does any of you lack wisdom? Hallelujah. Ask. Mwambie Bwana akupe. Na ndio tumeamua tusitembelee hizo njia kama watu hawana nini? Hekima. Yes.
bali kama watu wenye hekima.
Kama watu wenye nini? Wenye hekima. Hallelujah. Wenye hekima. So it's up to us. Sasa tuanze kurudi back. Oh, let me know, huwezi nidanganya. Mara nyingi mtu hujua ameenda nyuma na amerelax. Na unajua uko relax na umekaa na uko mbali. Lakini hii njia ya Mungu hakuna kitu kama hiyo. It is you. Usimame mahali Baba alitaka usimame, utembee kama vile alitaka utembee, uishi kama vile alitaka uishi, kama mwokovu, kama mwana wa Mungu, kama ambaye anajua nani anakuwa wa kuangaza njia yake. Bwana asifiwe. So let us walk now, tuwe na kutembea na hekima katika njia. See then you walk. Bwana asifiwe. Tukiwa na hekima kama watu wasio, tusienende. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wako na nini? Na hekima. So let us always tuwe tukiomba Bwana, Baba, nifungue macho, nielimishe, nionyeshe Baba, nielekeze. Hata mahali naenda Baba, kile naenda kuongea, wacha Baba nisiseme kile ambaye wewe hutaki niseme. Hallelujah. And you know, ukiwa na hiyo habit ya kuwa alert kiroho, ukiwa na hiyo habit ya kurudi kwa Bwana every single minute, hata jambo ambalo wewe mwenyewe hujamuomba utapata tu akikufungulia njia. Because why? Atakuwa akiguide footsteps zako. Amen. Atakuwa akielekeza hatua ile unaenda, kule unatembea, mahali unakanyaga, atakuelekeza, maana uko ndani yake na yeye ndani yako automatically. Praise the name of the Lord. Na hivi ndio tunaambiwa tusiwe kama watu ambaye hawana hekima. Let us now go like wise people. Tutembee like wise people. Hallelujah. Knowing, believing, remembering. Ti niĩ ndũraga, nĩ Jesũ ũtũraga thĩinĩ wakwa. Ala. Okay. So wakati ambapo nimetembea katika hii dunia, natembea nikijua ni Yesu anatembea. Mahali nakanyaga nakanyaga nikijua ni Yesu anatembea. So sitaingiana na jambo ambalo nitapata ambalo sio hilo. Nilifurahi dada alipokuwa akiongelesha young people, nilimwangalia nikasema, well, were you waiting for me? Were you listening to the message in me so that you can give it to the young people? Because she emphasized that to the young people this morning. Amen? So let us know what God is telling us. Hebu tuelewe, tujue ni yeye ndani yetu na sisi ndani yake. Tuishi tukiwa true ambassadors with wisdom. Tuache kuacha hii jina la Bwana liendelee na kudharauliwa na kuchukiwa duniani. By now we are supposed to be walking truly like ambassadors. Watu wako together, watu ambaye tukishikana kuna tetemeka. Dunia inabadilika, Kenya inabadilika tukishikana. But ole wetu, do we walk with that wisdom? Do we? Are we in that wisdom? Tuko katika hiyo. See that you walk kama nani? Jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Tutembee bali kama watu wenye nini? Hekima. Bwana asifiwe. Wenye hekima. Bwana asifiwe. Wenye hekima. Namba 16 inatuambia nini?
Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru.
Look at that. Soma kwa Kiswahili.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Tukiukomboa nini? Mkiukomboa wakati. Redeeming the time, because the days are evil. We are living in evil days, evil times. So we are supposed to be wise. Wise people walking together in Christ, knowing who we are. That if tukiwa pamoja, mwili moja, hakuna mahali tunaweza pelekwa, hakuna kuwa shaken, hakuna kumalizwa, hakuna. Lakini do we know? Are we walking in this wisdom? Tunaelewa ni nini Bwana alifanya? Tunaelewa ni nini Bwana alitayarisha? Tunaelewa ni nini Bwana ameweka ndani yetu? Tunaelewa na tunaambiwa huyo ambaye yuko ndani yetu anatuangazia. So with him hakuna giza inaweza kwa kupubika, hakuna, hatuwezi malizwa, hatuwezi malizika. But do we know this? Do we understand it? With all mabaya ambayo yanaendelea, do we elewa? Do we understand? Na kuna mahali nataka kuemphasize kidogo. Hallelujah. As much as mambo yanaendelea vile yanaendelea, let us also remember sisi ni mwili moja. Hallelujah. Ni mwili moja. Hebu tuacheni kufikiria as an individual, we nie na nie tigana ũcio ahana atarie. Hallelujah. Kuna mahali umeambiwa uende ukiangalia ule atarie na hana. Ni wewe uwe ala. Ukiona huyo ni mgumu, ako hivyo, si umuombe. Kwani mwili yako sasa ile pamoja panauma, si unashindana ukiguzaguza na unalia kwa sababu ya hapo mahali. Kwa nini upenda tayari na hapo unakata unatupa hiyo mahali panauma? Baba amesema si ni mwili moja, si ndio? Hallelujah. Let us always remember we are a body. Na body tuko supposed kuwa kitu kimoja, tunatembea pamoja. Ngwatanĩro ĩmwe hatarĩ itherũ. Ngwatanĩro ya Ngai ĩno nĩyo tweheirwo, tuliitwa tuwe fellowship moja. Bwana asifiwe. Hallelujah. Katũtinaga ngwatanĩro ya ma itona nabii mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo tigaga gũtuĩka wake wa maũndũ ma thĩ mbere nĩ kũgwatĩria na kwĩrĩgĩrĩra nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo watonya ngoro nĩũrutũrũraga atĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie gĩthaitha Ngai ũcio mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ngwatanĩro ya fellowship ya ukweli bila mzaha. Haleluya. Ni fellowship ya ukweli bila mzaha. Tuache kuwa watu ambaye waelewi, tuelewe. Hebu neno ukiimba hiyo wimbo ukienda nyumbani, hekima, enda ukikumbuka. Haleluya. Okay. Ni fellowship ya ukweli bila, hebu tafsiri kidogo kwa Kiswahili. Ngwatanĩro ya ma, fellowship ya ukweli bila mzaha. Mwanzo ni kufanya nini?
Uhusiano mwema, uhusiano mwema na Kristo bila mzaha.
Uhusiano Aya, sema ni uhusiano mwema bila mzaha.
Na Kristo bila mzaha.
Fellowship ya ukweli. Hiyo wimbo tunaimba ni kuhusu fellowship, true fellowship. What is like to be in true fellowship. Na wengi tumekosa kuelewa kuwa na fellowship ni nini. Hebu tuanze kuwa na hekima sasa ya Kutembea na Bwana. Anza kuwa na hekima, because ni fellowship gani ya ukweli ni gani? Ni apostles na nani? Na mitume. Ya prophets na mitume. Kila manabii na mitume. Kila hapa, kila mtu ameitwa tofauti. Kila mtu ana vile Bwana amemuita. So it's not me. It's not I. It is sisi. So hebu tuwe na hekima wakati ambapo tumekuja pamoja. Hebu kuwa na hekima hata wakati ambapo unafikiria brother na ndugu yako na dada yako. Hebu kuwa na hiyo, kuwa na fellowship. Na the day fellowship itakuwa na fire hapa, mtaniambia. The day fellowship mtakubalisha iwe true hapa, mtaniambia. I'm reminding you one thing, wale tulianza hii fellowship pamoja. Tukiwa pande ile ingine, when people truly used to come, bila mtu kubeba ama kuzika na ama kushinda akipima wale mwingine, innocently mtu akitafuta God, tulikuwa tunasifu mtu ambaye alikuwa ameingia akiwa mgonjwa, hata hajawekelewa mikono, anaanza kusema haya, honire, nilipona. Maana hakukuwa na kupimana, hakukuwa na kuangaliana, hakukuwa na kusikia I am now there, hakukuwa na kusikia I have it all now. No, no, no. It was fellowship ya ukweli. Mepiga magoti, mumetafuta uso wa Bwana. Piga magoti na kumuinua Bwana, kupiga magoti na kunena naye. And that is why there was all that healing, kwa sababu ya hiyo fellowship ya ukweli na hekima ya watu, na kuenda tukiwa tumenyenyekea na kuwa alert saa yote katika kiroho. Praise the name of the Lord. Most of the time imagine unakuja katika nyumba ya Bwana, saa hiyo bado uko na uchungu, saa hiyo bado hata mtu mwingine ukimwona pale huwezi msalimia. Some of us wanakuanga absent, hata hujui ako wapi, hautaki kujua hata uko bothered. Your brother, your sister in Christ, wengine hata labda ni msick, wengine ako na shida. You don't wanna know, you do not know, as long as mimi niko sawa. Maneno kwisha. Hebu tuamkeni kiroho sasa. Bwana asifiwe. Hebu tubadilisheni nia zetu. Hebu tukueni watu wapya. Tunaongeleshwa hapa, tunaambiwa nini? Mkikomboa wakati wa maana, wakati maana zamani hizi ni za uovu. Ni maovu ni mengi, na tukikubali kuingiana na uovu, oh my God, we are through. 17 tunaambiwa nini?
Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte,
Kwa sababu hivyo tuache kukaa tumefanya nini?
mũritĩte,
Tutige guikara twikite atia?
mũritĩte,
Tutige guikara twikite atia?
mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. So all the time tuendelee.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo nimekataa ujinga katika hii nyumba ya Bwana in the mighty name of Jesus. Ujinga tumesema uondoke na uende for good in the mighty name of Jesus. Yes.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi
Thank you Lord. Baba, tunaomba huo ufahamu wa kujua iliyo mapenzi yako. Tufahamu iliyo mapenzi ya Bwana.
ya Bwana.
Bwana asifiwe. Umemaliza? Tufahamu iliyo mapenzi ya nani? Mungu na atusaidie kuyafahamu. Mungu na akusaidie ukiomba, omba wewe mahali pako na mimi niombe mahali pake. Baba, naomba tu. Nipe tu Baba ku understand what your will. Your will. Your will. Mapenzi yako Baba. Nipe kujua. Hallelujah. Because once unajua, na ndio nakwambia utajipatanga uko katika mapenzi ya Bwana. Utajipatanga hata njia ukienda kwenda mahali, unapata umeongozwa na mahali umeongozwa na mahali umeenda, unajipata again uko katika mapenzi ya Bwana na unafanya yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. It comes automatically. Tuombe, tuombe, tuelewe na tujue iliyo mapenzi ya nani? Ya Bwana. Praise the name of the Lord. Be ye not unwise. So we refuse kutoka siku ya leo. Nimekataa. Nimekataa kuwa mjinga. Kwa sababu hiyo msiwe nini? Wajinga, bali mfahamu Baba, ninaomba ufahamu wako katika nyumba yako siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Ufahamu wa mapenzi yako in the name of Jesus Christ. Amen. Ufahamu wa mapenzi ya Bwana. That's the most important thing. That's where we are supposed to be. Yesu mwenyewe hakusema tuombe nini? Mapenzi yake itimie. Ama sivyo alitufundisha? Thy will be done. But most of the time, oh no. Maria ndirenda kwanza. Yangu kwanza. Ah, God yangu kwanza. Asipotimiza yangu, sitaki, siendi huko. Oh my God. Jehova atusaidie kuelewa siku ya leo kile ananena nasi. Amen. Wherefore be not unwise, but understanding what the will of the Lord is. May God help us to understand, tuelewe his will. Umeketi tu peke yako hivi na unajua watu ukishajua will yake na ikishaingia ndani yako, hata most of the time utajipata you are in controversy with the person next to you or with the people next to you, because kile wewe umeelewa, unajisikia this is what God wants me to do and I will do it. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na inakuanga sometimes it's not an easy path. But utajipata ya kwamba ukishakubali na umwambia Baba kama ni mapenzi yako itakuwa na itaendelea kuwa, na Mungu atakuwa Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So let us continue. What is it telling us in 18?
Ningĩ mũtikarĩo nĩ ndibei, mũtikarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari.
Utigakia atia? Yes.
Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, o na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda.
Amina, soma.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Msilewe kwa mvinyo
ambamo mna ufisadi,
ambapo kuna ufisadi,
bali mjazwe Roho,
bali mfanye nini?
mjazwe Roho.
Mjazwe Roho. In a way that unaona vile wale wanaanguka anguka kwa barabara, ile hivyo ndio mmejazwa na Roho mpaka kusimama saa ingine inakuwa ni kazi. Hallelujah. When I say that, I know what I mean. Because yes, unaweza jaribu kucontrol ujipate unapelekwa pande hii na pande hii na pande hii na unaangushwa na Bwana. Bwana asifiwe. You necessarily won't fall because ni Roho yuko ndani yako, but utajipata control ya kusimama hakuna. Na saa hiyo ulikuwa huna shughuli. Saa hiyo ameshuka tu mara moja unajipata umepelekwa round ndio afanye kazi ile anataka kufanya na wewe. You cannot, huwezi defeat Roho Mtakatifu. Hebu wana wa Bwana tukubalini kuwa alert katika kiroho. Hebu wana wa Bwana tukubalini kuingiana na Roho. Hebu wana wa Bwana tuangushe ya mwili na yale yasiyo ya Mungu na upuzi na ujinga wote. Tuanze sasa kulewa na Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Hebu tazameni kazi ambayo mitume na wale wengine walifanya, hata si walionjoiwa. Oh my God, hawa wamelewa, walikunywa asubuhi mapema. Yaani hawa ni kulewa, wamelewa, si ndio waliambiwa walipojazwa na Roho? Hata ni wale wapema kauliza asubuhi mapema hii imeiva kweli pombe? Hallelujah. But hivyo ndio walienjoiwa. I know what I'm talking about. Let us allow. Hebu tukubalisheni Roho atende nasi kama ilivyo mapenzi yake. Hebu tukubalini tuwe watu wa kutembea na Roho. Hebu tukubalini tuendende na Bwana na Roho. Tuache ule upuzi tunaambiwa, tuache ule ujinga, tuache mambo ambayo haifai. Tuingiane na yeye sasa. Tuwe alert saa yote katika kiroho. Bwana asifiwe. Tuikare tuiwete every single minute, every hour, so that even by the time tunaingia kwa kanisa, kanisa inajaa presence ya Mungu, the whole lot of it. Si pande moja, mwingine ako alert, wengine wako relax, wengine wako story, wengine wako maneno mengine. Kila mmoja wetu tukija ndani ya nyumba, ende ya Bwana, hebu tuwe tukija kama tuko alert, tumejitakasa, tumeomba Bwana, tumeingia ndani ya damu ya Yesu Kristo, tumeacha mabaya. Hata zaidi ya huko, hata kama unakuja kwa church every hour, so that every minute wewe unakuanga feel. The day tutakubali hayo, mambo mengi sana yatabadilika ndani ya hii kanisa. Bwana, kuna jambo iko na Mabaya imetendeka. What am I saying? Angalia kanisa. Kanisa ilianza hivyo, si ndio? Na roho. Today kanisa kuwa na roho hata inaangaliwanga. Tumeenda tukawa ni kusomeshwa, tunasomeshwa sasa. Nisome Biblia nikusomeshe na nikwambie vile utaenda kwa kanisa na vile utakuwa ukitenda ndani ya kanisa na vile utakuwa ukiongelesha watu. Mimi nakufundisha vile utatenda na vile utakuwa ukiongelesha watu. Si ndio inafanya? Alafu tunapewa ma certificate, tumesomeshwa sasa Quran kanisa. Ni kama vile tunasomeshana watoto ama vile tunasomesha watu Quran biashara. See, this is what now kanisa inafanya. And because of that, na si ati ni sasa imeanza, imekuwa huko miaka mingi. Because of that, hayo kanisa ile sasa original ambaye ni ile ya mitume, ambaye ile ambaye Bwana aliacha, ilienda imeondokea hiyo mafunzo, ikawa ndio iliingia, ikawa ndio kanisa, so that the presence of the Holy Spirit in the church inakuanga ni kama kitu ugly na inakuanga ni kama old fashion. Si kuna mwingine alikwambia hii maneno, alituambia alisikianga zamani sana na kina mama yake. He's a pastor. And he told us, hey, haya maneno niliyasikianga zamani sana na kina mama yangu na kina nyanya yake. Yeah. In fact, a bishop. When now we were there, watu wakaingia line up, nini nini, the group that we were with then. Akasema hiyo maneno hawataki huku, na akatuambia later ndio akasudi kusema I heard this thing long ago with my grandmothers and all. Yaani yeye sasa anahubiri na anaongea na Kizungu, but hiyo ni vitu zilikuwa za zamani. Ati imepitwa na wakati hiyo maneno ya kiroho. Kwisha. And that is exactly kile kinaendelea today. Hallelujah. That is exactly what is happening today. Kuwa watu wako na roho na wamejazwa na roho na roho anawatumia na mambo mengi yanafanyika ndani ya kanisa, to many people is nonsense. Tukarudi tukaingiza sasa katika bado kanisa. I don't know why basi mliona ni nonsense na mnaingiza kusema bobo baba baba. Why then do that? If it's that pia kitu ancient. Bobo baba, which I don't know what it means and it's got nothing. It's just a thing you're saying for the sake of it. Instead of mrudi kwa Bwana, mumuombe Mungu, munyenyekee, awape hekima, awafundishe, awaelekeze ni nini mko supposed kuwa mnafanya na vile mko supposed kutembea. Baba anataka tuwe watu wa kujisikia kiroho. Turudi ndani ya roho, tujisikie, tumwambie my Lord and my God, thy will and only thy will be done. Rakisha tarabo. Master River Shantarabo Bible. Bwana asifiwe. His will and only his will be done in us. I pray that it starts in Victory Church. Moto wa roho urudi katika Victory Church. Tumtukuzishe Mungu. Jina lake liinuliwe, liabudiwe. Jina la Bwana limekanyagiwa chini too much. All over the world. Imekuwa it's like it doesn't exist. Na here we are, nasi tukiingiana tu na hiyo evil. Neno imetuambia evil imeingia kwa dunia, sio neno imetuambia hapo. Evil imeingia na imeovertake. Imeingia na imekalia everybody. The body of Christ is nowhere. Hebu tuamkeni wana wa Bwana. Wewe anza kujisikia na mimi nijisikie. Wakati tunakutana, oh my God, presence ya Bwana inashuka pale like never before. Hallelujah. Wakati umekuja hauna jambo ndani yako, mimi sina jambo ndani yangu. Tumekutana tu wana wa Bwana ambaye wako katika roho. Hallelujah. Mapenzi yake inatimia ya ajabu. Jina lake linatukuzwa. Maana hakuna siku yeye huachilia wale wamekubali kutembea na yeye namna hiyo. Hakuna siku yeye huachilia wale ambaye wamekuwa wakikaa na kunyenyekea. Hiyo fellowship bila mzaha ambayo tumeimba kuhusu. Hiyo fellowship bila mzaha tuacheni iwe kama vile ilikuwako siku hizo.
Will of God. Bwana ametuambia atatuangazia kupitia kwake Yesu Kristo, si ndio? Tutaangaziwa kupitia kwa Yesu. It's got nothing to do with you. Anataka just a humble heart. Ngoro ya kwenyihia. Gukira, kwenyihia, kunyenyekea. Kuomba bila mzaha, bila michezo, bila kupima pima. Let us go to him now seriously. Let us go back to God. This is what he wants of us. Mwathani agocwo. Turudini kwake sasa. Mission yetu isiwe tu ni kile napata, kile napatiwa. Hizo zote anajua. He knows what you don't have and what you have. He has it all planned out for you. Amen. Bwana asifiwe. Neno inaendelea na kutuambia nini?
Ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we Ithe witũ ngatho mahinda mothe.
Tumeambiwa speaking to yourselves in psalms and hymns, spiritual songs 19. Swahili is 19.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo,
Imagine tukisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za wapi?
kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, rohoni,
Ni cia mwili, za rohoni.
huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu,
Imagine tenzi tukiimba hapa na zaburi na nyimbo, tumeimbia Bwana huku tukirudisha shukrani. Si Biblia alituambia hapo katika Psalms 50. Hataki jambo lingine. Alituambia anataka nini? Shukrani na nini? Na kutimiza nini? Nadhiri zake. Simple. Hebu imagine that. Simple. Thank you Lord. Thank you Lord. Nilikuwa mgonjwa Baba, asante nimepona. Ah, baba yangu. Nilikuwa sina kiatu Baba, niko na kiatu. Thank you Lord. Wacha kutaka tuonwe vile wanakuwa wakikuona then watakufanyia nini next? Hata wakishinda wamekuinua juu, wamehang na wewe. Mwishowe bado wao kuangusha tu, wanawacha wamekusema na wamekuenjoy. Haleluya. Tukifanya nini? Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Kuimba na kushangilia Bwana mioyoni. Let us go speaking to him, thanking him, praising him. Tukae tukiwa alert kiroho, tukatalia hapo ndani ya roho. Wacha story mingi, wacha kuingiana na mambo mingi isiyofaa. Just continue hiding there. One of these days, I know, utakuwa ukituambia hapa mambo ambaye Bwana ametenda, hata nasi tunaangaliana tunashangaa. Wakati ambapo tutakubali kukaa vile Bwana anasema siku ya leo, wakati ambapo tutakubali kuwa kitu kimoja kiroho, tukisemezana hivyo na then speaking to yourselves in psalms and hymns, spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Not to somebody anijue, not to somebody anione, to the Lord. Hallelujah. Mambo itakuwa tofauti, wana wa Bwana. Turudieni Mungu. Hallelujah. Turudini full force. Na usikubali kutolewa hapo na mtu mwingine. Wacha mtu na mambo yake na hasira yake na uchungu yake asikutoe hapo. Unajua wengi hurudisha mtu nyuma ni kwa sababu ya uchungu wake na maisha yake ni magumu, mambo imemwendea mbaya. Anajaribu kukurudisha na wewe msafe na yeye. Don't agree. Wewe fungulia Mungu moyo wako. Amen. 20 tumalizie inasema nini?
Ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we Ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo.
Imagine. Nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Tũnerwo nĩ hĩndĩ warathimwo. Nĩ ũndũ wa maũndũ mo.
Mothe.
Gwĩ gĩkeno kana gwĩ rĩtwa rĩa Jehova no rĩkage atĩa?
Itarĩ. Kũgocagwo.
Haya, soma kwa Kiswahili.
na kumshukuru Mungu Baba siku zote
Giving thanks always for all things, not half things.
kwa mambo yote.
Giving thanks always for all things. Hata ukiona kwa ugumu namna gani, hata ukiona kuna furaha namna gani, hata ukiona kuna nini, giving thanks, giving thanks, giving thanks. Unajua the moment umeanza kumpatia thanks, hata hiyo kitu kama ingekuwa nguo nzito kwa moyo, somehow huondoka na unajipata hiyo kitu sio ngumu kwako. Lakini kama huwezi rudishia shukrani because unaombea kitu fulani hujapata, kwa hivyo utaambia Mungu asanti.
And strange enough, do you know something? Watu wengi hata wakifanyiwa na Mungu warudishangi shukrani. Usha realize? Aliomba kitu ikafanyika, that's the end of it. Sasa anajaribu kuomba kitu kingine mpya. Hallelujah. We are not told that kwa sababu ya kitu fulani turudishe shukrani. Giving thanks to him always. Kũrĩ thĩna kana gĩke tũmũcokagĩrie ngatho. Arugire icio nĩguo arenda. Akiwa na njaa akatuambia hata kuambia. Akiwa na tasa hata kuambia. Hawezi kuja kwako akuja achukue ng'ombe ama farasi yako ama kitu yako ama mbuzi yako ama ngoko yako akule. Hawezi. Anasema nikiwa na njaa nije nikwambie. Hivyo ndio anauliza. Anasema hakuna, so hakuna hiyo kitu tutamletea ati hiyo ndio ati nikaa unamhonga. Oh yeah. Ai damu. Ai nyama. Na sisi tunajaribu kumhonga. Tunamuhongaga. Oh my God. Kile anataka tumeambiwa ni nini? Sema, soma tena.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote,
Tuwe alert, tuwe alert, tuwe alert katika kiroho. Tuwe alert every minute, every hour. Kuwa ukijifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kuwa ukiona umekosea kidogo saa hiyo hiyo rudi kwa Bwana, wewe Baba msamaha. Kuwa na unajua ukijua hauna makosa utakuwa ukijua haujaenda wrong. So kuwa ukikosea haraka rudi haraka kwa Bwana, wewe Baba msamaha. Jikave na damu ya Yesu Kristo, tembea na yeye. Kuwa alert saa yote, ongea na yeye. Imba nyimbo in Psalms, nini, quote Psalms, tembea na Psalms ndani yako all the time. It doesn't, you don't have to seek kwa mambo ambayo inaendelea kwa hii dunia. Tumeambiwa dunia sasa ni evil. So all the time kuwa ndani yake, kuwa alert, tembea ndani yake. Baba atakuja atawasha moto ndani yako bila wewe mwenyewe hujaamini. And then tunaambiwa with that now give thanks, give thanks, give thanks all the time. Kwa tumeambiwa nini tunasema give thanks?
na kumshukuru Mungu Baba siku zote
Tumshukuru siku zote kwa mambo yote.
kwa mambo yote,
Bwana,
katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina lake nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu Kristo. Thank him in the name of Jesus Christ. Oh my God. Wacha niwaambie wana wa Victory. Tukikubali kurudi hivyo Bwana anasema leo. Tukikubali. Because ni wewe ukubali nami nikubali. Sitaki kumfikiria mtu mwingine na usiongee mtu mwingine na usidiscuss mtu mwingine. Leo Baba anasema wewe. Amen. Wewe. Tumrudie sasa, tuendelee kuwa alert in the spirit. Tuwe kitu kimoja. Kuwe na fellowship moja kwa hii kanisa. Tukiingia ndani ya hii kanisa, I'm telling you there is going to be a big difference in this church. There is going to be a new beginning katika hii kanisa. Kutakuwa na mambo ambayo hata wengi watakuwa akija kutafuta. Hebu tusikie na tuone nini inafanyika huko. Nyinyi mmesikia aje mambo mengine mapya yameanza kutendeka Victory. Tulisema ya kutosha. Now it's a time for a new thing isemwe. Which new thing? Mambo mengine makuu ya ajabu ikitendeka ndani ya hii kanisa ya Victory. Bwana asifiwe. Hallelujah. Brothers and sisters in Christ, turudini kwa Bwana. Tumrudieni. Tukueni kitu kimoja. Tukueni alert in the spirit. Tukueni fellowship ambaye Jehovah God akiangalia na furahi. Na tunarudisha shukrani nasi kupitia katika hilo jina la mwanaye Yesu Kristo. This is what he requires of us. This is what he's looking for amongst us. Nothing else. Praise the name of the Lord. So let us surrender. Let us now go back to him fully. Hallelujah. Fully. Tumrudie fully. Bila mzaha, bila mchezo. Tuwezekanirie. Are we in agreement? And it's a new beginning, a new hour. Na unajua yuko hapa anasikia ya kwamba tumekubaliana. Yote tutaangusha chini. Tuchukue Roho Mtakatifu, tuanze kutembea na yeye. Tuwe alert in the spirit. Tuwe good ambassadors. Kule tuko mahali tunaishi. Tuwe good brothers and sisters. Tuwe your brother's keeper. Hallelujah. Know where your brother is. Know where your sister is. Hallelujah. Let us be something that we can never be shaken ever again. Watanero yama itonana Atĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo.
Tiga gũtuĩka
Ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo.
wega mũno. Rĩrĩa ũturĩtie
Ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo.
Rĩrĩa ũhoro wa ma
Watonya ngoro nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo.
Reke ũhoro wa ma
Ũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩenje nĩ Roho. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Hallelujah! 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 So we are going home today, new creation in Christ Jesus. Amen? Si Jehova na wabless na watendee mema leo na hata milele. In the mighty name of Jesus.